Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mafanikio mengine, tumeshatibu wagonjwa wengi ambao tumewasaidia, hawa waliosafirishwa, maiti tumeshazika nyingi tu ambazo zimekosa watu wake, na sisi tumezichukua kuhakikisha kwamba wamefanya nini, wamezikwa katika mazishi ambayo ni mazuri sana. Changamoto zetu tulionazo zaidi ni kwamba hii JAI haijaeleweka na wananchi wa Zanzibar. Walio wengi wanajamii wa Zanzibar hawaijui JAI wala hawajui kazi zake. Ndio maana mkatuona tumefika hapa tunazungumza na nyinyi angalau kidogo mpate idea ya hii JAI. Pia tumeona changamoto nyingine ni mfumo wa uwezeshaji. Mmeona kwamba yale mapato yetu tunayakusanya kupitia katika zile vile taasisi tulivyokuambieni, jumuiya za watu binafsi na watu binafsi wenyewe wanapojichangia, ni mambo ambayo kupitia misikitini hayana uhakika wa kupatikana kitu ambacho kingeweza kuendesha shughuli kama hii ambayo ni nzito sana. Kwa hivyo wito wa JAI unasema umma utambue kwamba huruma kwa wagonjwa, kwamba sote tujijue ni wagonjwa watarajiwa. Ukijiona wewe hapo uliposimama ukafikiria kwamba unafanya vitu vyako, tambua kwamba na wewe ni mgonjwa mtarajiwa. Usimdharau yule mgonjwa aliolala kitandani ukasema wewe hutofika pale. Kila mmoja hajijui ni wakati gani naye atakwenda kulala na maradhi yake hajui yako katika hali gani. Wito wetu mwingine wa JAI ni kwamba huduma kwa wagonjwa ni haki ya kila mgonjwa popote pale alipo, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anafanya kazi hii ya kukagua wagonjwa na kuwahudumia. Kwa hivyo tunatakiwa tuwakague wagonjwa na kuwahudumia. Kwa hivyo huo ndo wito wetu tunautoa wanajai. JAI yenyewe jumuiya inakuwa inazungumza kama hivyo kwamba tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunawasaidia wagonjwa, na tukijua kwamba tunalolifanya hilo ni jambo la kheri ambalo limeongozwa na kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kulizungumzia na kuwaonesha umuhimu wa kazi yetu hii ambayo tunaifanya, basi tunaweza tukaelezea hadithi chache ambazo zinaonyesha umuhimu wa hii kazi ya kukagua wagonjwa na kuwasaidia wagonjwa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, aidul maridhi, mwenye kwenda kumkagua mgonjwa, fi mahrafatil janna hatta yarji'u, anahesabiwa yeye yuko katika bustani za peponi mpaka atakaporudi nyumbani kwake. Ambapo sisi hapa tunakuwa tunaona tunapo mtu kumkagua mgonjwa anasubiri mgonjwa lazima awe anamjua. Na sasa hivi tumebeba mambo mengi ya dunia, hata kama unamjua jirani yako anaweza akaugua akalazwa hospitali akarudi, huna habari, hujawahipo kwenda hata siku moja. Tunasema tunajikaza kuswali, tunatoa sadaka, lakini huku pia nako kuna kheri. Kheri haipatikani katika upande mmoja. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allaha azza wa jalla yaqulu yawma alqiyama. Tunaambiwa Allah subhanahu wa ta'ala kesho yaumul qiyama atakwenda kusema yabna Adam, atakwenda kutuuliza sisi ambao tupo hapa katika mgongo wa dunia leo, ndo binadamu tayari eh? Yabna Adam maridtu falam taudni, niliugua mimi lakini hukuja kunikagua. Qala, binadamu atasema Rabbi kaifa auduka wa anta rabbul alamina, vipi mimi nije nikukague wewe na wewe ni Mola wa viumbe wote. Kala, Mwenyezi Mungu atamjibu ama alimta, hujui kwani wewe anna abdi fulana, kwamba mja wangu fulani maridha, aliugua, falam taudhu, na hukwenda kumkagua. Ama alimta anna lau udtahu, kama ungekwenda kumkagua huo, la wajadtani indahu, ungenikuta mimi Mola wako nipo mbele yake. Kwa maana ya kwamba ile taswira ya kwamba niliugua hukuja kunikagua ni kwamba aliugua mja wake hapa duniani na ukashindwa kwenda kufanya nini? Kumkagua. Kwa hivyo tujitahidini kufanya ibada hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kadumu nayo mpaka imefika hadi kulikuwa kuna bibi anakwenda kumkagua Mtume kafa, akina Saidina Omar na Saidina Abubakari wakawa wanaendeleza kwenda kumkagua yule bibi. Na yule bibi walipokuwa wanakwenda, Saidina Omar na Abubakari walikuwa analia. Basi akamwambia, unalilia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshafariki, hakuna atakayebakia milele duniani. Akamwambia, mimi sililii kwamba Mtume kafariki, nalilia kwamba sitopata Tena yale mambo yaliyokuwa yanakuja mazuri mazuri ya wahai sasa hivi haushuki tena, mtume kaondoka. Kwa hivyo tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakagua watu wengi wengi katika kuonesha hilo. Tayari eh? Hadithi inaendelea tena kwambia, inasema hivi kwamba Mwenyezi Mungu atamwambia kala, atamwambia ya ibna Adam istamta'amtuka falam tut'imni, nilikuomba chakula lakini hukunipa. Qala ya rabbi wa kaifa at'imuka wa anta rabbul alamin, nikulishe nini mie, nikupe nini mimi na wewe ni Mola wa viumbe wote. Qala, Mwenyezi Mungu ataambia ama alimta annahu istat'amaka abdi, hujui kama wewe ungemlisha yule mja wangu fulani fulani ambaye alikuwa na njaa, au alikuja yeye kukutaka chakula mja wangu fulani, falam tut'imhu, lakini hukumlisha. Ama alimta innaka law at'amtahu, hujui kama ungemlisha yeye yule, la wajadtaka dhalika indi, ungenikuta mimi nipo. Kwa maana kwamba ukimlisha mja Mwenyezi Mungu hapa duniani mwenye shida ya kulishwa, basi jua kwamba Mwenyezi Mungu anahesabu kama kwamba unamfanya nini, unamlisha yeye. Ya ibna Adam, inakuja na neno la mwisho, ya ibna Adam istaskaituka falam taskini, nilikuomba kinywaji lakini hukunilisha. Qala ya rabbi, hukuninywesha. Qala ya rabbi kaifa askika wa anta rabbul alamin, nikunyweshe vipi na wewe ni Mola wa viumbe wote. Qala astaskaka abdi fulana falam alikuja mja wangu fulani anataka umpe maji ya kunywa, umnyweshe au umnyweshe kinywaji chochote, lakini hukumpa. Ina maana hapa tafsiri yake inaonyesha vipi? Kwamba sisi tunapoona wale wagonjwa tusiwadharau, tunapowaona watu wenye mahitaji mbalimbali ya chakula, nguo na mambo mengine, kwa yule ambaye ana uwezo ajitahidi kuhakikisha kwamba nikifanya hivi ninamfanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mola wetu hataki lolote kwetu sisi, bali yale ni kujikurubisha kwake, naye ende akatulipe kheri zake zilokuwa ni nyingi. Ndugu zangu akina mama, tunatakiwa tuhakikishe tunafanya wema hususan kwa majirani. Majirani ni watu wa karibu wa kuwafanyia wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mazala Jibrilu ayusini, hakuacha Jibrilu kuja kunihusia mimi ala jirani, kuhusiana na jirani, hata dhanantu sayuwarisuhu, mpaka nilidhania kwamba huenda huyu Jibrili atakuja kuniletea amri siku moja kwamba jirani amrithi jirani mwenzake. Sielewa kina mama ndio tunadharau majirani, ndio mahasimu zetu. Mtu anaweza akawa na rafiki yake mtaa wa tatu huko, lakini yule jirani wanaoangaliana nyumba moja kwa moja hivi, yeye huyo hajui kwa hakika kusema kwamba mimi huyu nimfanyie kheri. Qalat Aisha, bibi Aisha amesema, ya Rasulullah, inna li jaraini, mimi ninao majirani wawili, fa inni fali ayyuhuma uhdi, ni upi katika majirani wawili hawa? Maanake majirani ni wengi, ukichukua jirani ni nyumba 40 upande wa kuliani, kushotoni, mbele na nyuma. Lakini je, hawa ambao wapo majirani wawili na kuambia hawa wawili hawa, nani nimfanyie wema? Qala alayhi salamu, Mtume akamwambia ila akrabuha minka baba, yule ambaye yuko karibu na wewe mlango. Ina maana sisi yule ambaye mmeelekeza na milango ndo anakuwa ndio hasimu yako. Kumbe yule mlioelekeza na milango ndo wa mwanzo wa kumfanyia nini? Wa kumfanyia wema, baadaye uende wengine. Kwa haraka haraka tuone madhara ya watu ambao wanashindwa kuwafanyia wema majirani, na majirani ni jambo kubwa. Jamani, madhara ni mengi. Kwanza tumeambiwa mtu ambaye hamfanyii vizuri jirani yake si muumini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Kasema mara tatu hivyo, hajaamini, hajaamini, hajaamini. Qalu, wakasema maswahaba, wama dhaka ya Rasulullah, nani huyo? Nani jambo gani hilo lilopelekea huyo ambaye hajaamini? Kala jari, yule ni jirani. La yaamanu jarahu bawathiqahu, yule ambaye jirani yake hasalimiki na maudhi yake, yani shari yake kila siku wewe unamfanyia jirani yako shari. Kwa hivyo tunatakiwa tuhakikishe kwamba ili tukamilishe imani yetu tukae vizuri na majirani zetu. Tumeambiwa mtu huyo ni mtu wa motoni, mtu ambaye hakai vizuri na majirani zake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qala qila linnabii sallallahu alaihi wasallam, palisemwa kuambiwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, inna fulana tasumu nahara, hakika bibi fulani anafunga mchana, watakumu laila, anasimama usiku, watudhi jairaniha, lakini anamfanyia maudhi jirani yake. Faqala, La khairan fiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia huyo jirani anayefanya hivyo hana kheri. Hiya min ahli nari, tena mwambieni yeye ni mtu wa wapi? Motoni. Wakila wa inna ilaihi rajiun. Wakila, watu wakamwambia tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, fulana, bibi fulani, tusalli almaktuba, anaswali zile funga swala zake za fardhi tu, wala tudhi jiraniha, lakini hamfanyii maudhi jirani yake. Qala hiya min ahli janna. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia huyo ni mtu wa wapi? Wa peponi. Kwa hivyo tuone kwamba mtu anayemfanyia maudhi jirani yake ni mtu wa wapi? Na maudhi yako ya aina nyingi, hata hatuna sababu ya kuyahesabu hapa. Kama ikiwa ni kumrembea taka, kama ni kwa maneno yako, mdomo wako unasema maneno machafu, kama ni kwamba we kila siku unamvunjia heshima yake, yote hayo ni miongoni mwa nini? Mwa maudhi. Tuna jengine tunaambiwa kwamba mtu ambaye anaudhiana na majirani zake hayumo katika watu wanaosamehewa katika kila wiki. Ndani ya kila wiki tunaambiwa watu wanakuwa wanashuka malaika kuja kuwasamehe. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala wa yaumul khamis, inafunguliwa milango ya pepo kila siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Fayughfaru kullu abidin la yushraku billahi shay'a, na husamehewa kila mja ambaye hamshirikishi Mwenyezi Mungu. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahnau, isipokuwa mtu ambaye yeye na ndugu yake Muislamu wamewekeana madonge, hao hawasamehewi hao. Katika siku hizo msamaha unakuja, lakini wewe uliokuwa umekaa na donge na ndugu yako Muislamu, jirani yako, ndugu yako katika familia, hao hawasamehewi. Fayukalu, huwa panasema undhuru hadhaini hatta yastaliha, waacheni hawa, waangalieni mpaka siku watakapopatana ndio wapate msamaha wangu. Undhuru hadhaini hatta yastaliha, waacheni hawa mpaka siku watakapopatana ndio wao wapate nini? Ndugu zangu wa Kiislamu, tuone kama jambo si dogo hilo, eh? Ni jambo kubwa, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunapendana, tunajenga udugu baina yetu. Nadhani kwa upande huo kwa kiasi kikubwa nimezungumzia kuonesha kwamba namna gani tunatakiwa tupendane, ikiwa ni majirani, ikiwa ni watu wa familia, kwa sababu sasa hivi mpaka familia watu wanazikata. Ndio maana unaweza ukamkutia mtu katika familia ni maskini, wenzake ni matajiri, yeye siku zote anaomba au anagaiwa vitu na watu wengine, lakini jamaa zake wapo. Au unaweza ukamwona mtu ni ana jamaa zake tele, akaumwa akauguzwa na watu wa mbali, wakatoka watu wakaenda watu wengine huko, pengine hospitali kalazwa, watakwenda watu wakwenda kumkagua hospitali, jamaa zake wa karibu hawaendi mpaka anatoka hospitali. Kwa hivyo tujue kwamba yote hayo ni miongoni mwa makosa yanayopelekea, na katika hawa watu wa karibu wanakata udugu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, wallahi la yadkhulul janna, wallahi la yadkhulul janna, wallahi la yadkhulul janna. Qalu, masahaba akamwambia, man ya Rasulullah, nani huyo? Akasema qati'ur rahma, mwenye kukata udugu. Kama unakata udugu, basi pepo, harufu ya pepo mtu haendi kufanya nini? Kuisikia. Wakina mama tujitahidini, dini si jambo moja, dini ni mchanganyiko wa mambo mengi. Ibada si mtu kuswali tu na kufunga. Ibada ni mambo mengi ambayo anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Ukiyakosea baadhi ya mengine ndio kama haya yanakupelekea hizo ibada zako nyingine kuporomoka. Umekaa vibaya na majirani zako, umekata udugu wako, unaambiwa harufu ya pepo huendi kuisikia. Ni jambo ambalo ni baya. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukinge nalo, tusiwe miongoni mwa watu waovu kama hao. Tupo pamoja akina mama? Haya, kwa hivyo tuseme kwamba tuone namna gani tunatakiwa tusaidiane katika ile kuhurumiana, na kwamba tusibaguane na kujiona, ukijiona wewe uko mzima ukaona mimi ndio bora zaidi kuliko wengine. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Mtume Abi Hurairah radhiyallahu Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, la tahasadu, musifanyane husda. Husda ni ile kwamba wewe unamtaka mwenzako neema iliyoko juu yake iondoke. Ukifanya jambo hilo, hiyo ni katazo limekuja. Wala tanajashu, wala musipandishiane bei. Ukamuona mwenzako anataka kuuziwa kitu, kitu kinauzwa bei afadhali, wewe ukafanya vipi? Upandishe. Wala tabaghadhu, tusibughudhiane. Maana katika mitaa tuna kawaida kama hiyo, akionekana mmoja tu hali yake ni nzuri, siku hizi anaringa yule, anajidai, ana vile tayari. Wala tadabaru, Tunatakiwa tusipuuze tukapa mgongo yale mambo ambayo ni akhlaki za Kiislamu kufanyiana. Mathalan kama hivyo, mtu anaumwa kwenda kumkagua, mtu hana kitu, una uwezo wa kumpa ukampa, maneno mazuri kuzungumza naye ndugu yako Muislamu. Tusiyape mgongo mambo kama hayo, tuhakikishe tunayafanya nini, tunayatekeleza. Na tukaambiwa wala bai'un ba'dhukum ala ba'dhi, asiuze mmoja wenu juu ya bei ya mwenzake, hatuna haja hayo. Lakini tukaambiwa wakunu ibadallahi ikhwana, tunatakiwa waja wa Mwenyezi Mungu tuwe ndugu sote, kila mmoja ndugu yake ajue ni Muislamu mwenzake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sema almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni nani? Ni Muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yahqiruhu, wala hamdhalilishi kwa jambo lake analolifanya. Ah, kwani nani ni yule? Au wanajai yao tena nao wanajitiatia kila siku, sijui tunasaidia, hana hata kusaidia, wanataka wapite tu wale waombe waanze kupewa pesa, fanya hivi. Wala yahqiruhu, asilidhalilishe jambo analolifanya ndugu yako Muislamu lililokuwa ni jambo la nini? La kheri. Wala yahdhulhu, usimuache katika mambo ambayo ni maovu, unatakiwa umnusuru, hata kama ni mwizi, hata kama ni jambazi, hata kama ni mzinifu, hata kama ana uovu gani, hata kama ni mwanga, hata kama ni mshirikina, unatakiwa usimuachie na uovu wake, unatakiwa ufanye nini? Umnusuru. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, unsuru akhaka dhalimun au madhulumu, mnusuru ndugu yako akiwa dhalim au akiwa ni mwenye kudhulumiwa. Masahaba wakashangaa wakamwambia, ya Rasulullah, nansuru akhana muslim dhalim madhulumu, tunaweza kumnusuru ndugu yetu akiwa kadhulumiwa, lakini kaifa nansuru dhalimu, vipi tutamnusuru mtu ambaye ni nani? Ni dhalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ile difai, ile mani, kuzuia kwamba asifanye ule uovu wa kudhulumu watu, tayari wewe ushafanya nini? Ushamnusuru. Kwa hivyo tunatakiwa tunusuriane kwa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Nataka nisimame hapa ili niwapishe maamiri wangu kama wana lolote wanataka kuchangia au wenzangu katika hapa katika chochote waseme chochote basi. Na kama kutakuwa kuna masuala kama mtu hajafahamu vizuri pia anataka kuuliza chochote kuhusiana na akhlaki islamia, basi pia aulize, ila tuondoke hapa tukiwa jamani, kila mmoja kama ana donge na mwenzake akaliondoshe. Kama umekata ukoo wako karudishe, kwa kuhakikisha kwamba mimi nikikata ukoo, nikiswali, nikifunga, nikifanya chochote, pepo siendi kuiona. Katika jamii inapotokezea kuna mtu hana watu wa kumshughulikia, Waislamu ndio wenye jukumu la kufanya nini? La kumshughulikia. Na Waislamu wanapokuwa hawakumshughulikia mtu kama yule, wote wanakuwa wameingia katika nini? Katika makosa. Lakini siku zote mambo ya kushughulikiana katika mambo ya ugonjwa, katika mambo ya pengine umaskini na nini, wanatangulizwa jamaa wa karibu ndio wamshughulikie nani? Mtu ambaye ni maskini katika familia yao, mtu ambaye ni mgonjwa katika familia yao. Wakishindwa kama ndio hao watu hawapatikani, hutokezea watu wakawa hawana watu kama hao, basi inatakiwa Waislamu wawajibike na lile, na wakishindwa kuwajibika wote watakuwa wamefanya nini? Wameingia katika makosa kwa wale ambao wanalijua hilo. Kwa hivyo tujitahidini ndugu zangu akina mama, tuhakikishe tunatekeleza yaliyo mema na kuyaacha yaliyo mabaya. Nasimama hapa ili tupate muda zaidi kwa sababu muda umemaliza. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.